Na wabunge wote kwa ujumla. Mimi ni kwa muda nasikia watu wakizungumzia maandamano. Maandamano ni haki yetu, lakini ukiangalia Kenya, haki maybe ni ndani ya nyumba yako. Madaktari wamekuwa wakienda maandamano, daktari ametoka nje na shindano na kulalamikia hali mbaya ya kazi, huwa anapigwa tear gas. Mwalimu ashaandamana kuhusu mishahara yake, anapigwa tear gas. Na makosa iko pande zote. Makosa ya kwanza hutokea kwa waandamanaji. Tumeona mara si moja waandamanaji wa Kenya wakisema maandamano bila tear gas sio maandamano. Hiyo ni msafara wa kanisa. Na mimi maandamano ambazo nisaona za amani ni mbili tu. Maybe walejo wakuwe wakitembea wakiomba, ama maandamano ya kanisa ya Roho wakitembea na ngoma, ama Wakatoliki wakiwa kwa njia ya msalaba peke yake. Hizo ndio amani tushaona. Maandamano zote zimebaki Kenya zinakuwa ghasia, kwa sababu kitu cha kwanza, maandamano bila polisi inabeba wezi, na si mara ya kwanza, pili, tatu, vijana wameibia vijana wenzao na wananchi bila hatia kwa sababu wako kwenye maandamano. Angalia siku hiyo, kazi zitafungwa kwa mapema sana wakati tu msafara utaanza. Kwa sababu gani? Kuna hofu. Hata wale ambao walikuwa wamefungua biashara zao watafunga. So for me, I think it is high time Gen Zs, we need to give this government a different approach. Na nimeshangaa sana nikiwaambia tatizo huwa na sisi wananchi. Kuna kijana Gen Z amesimama hapa kati yenyu na akawaambia yeye anataka kuwa seneta kule anakotoka. Nyinyi wote mmempa kicheko cha kejeli. That is where we start. Hapo ndipo tunaanza. Amekuja hapa kwa sababu yeye anaelewa suala ya Gen Z na anataka matakwa yako apeleke pale Senate. Ushamkejeli kwa kumcheka, wewe hauwezi. Why? You believe in Raila, you believe in Mudavadi, you believe in Matiang'i, and these are the same political class wenye wamekuwa wakiwanyima haki, na utapata hiyo haki. For us to uprise and give a change into this country, we must elect youthful leaders who think and talk our talk. Kijana anakuja hapa anakuambia yeye anahisi akiingia kwa Senate ataleta mabadiliko. Wewe unaangalia yeye hana pesa, unamwangalia hana pesa yenye atakubribe nayo ndio umpigie kura, hana majani. Hapa hapa tu imefanyika saa hii. Then you want kuandamana for change, you are cheating yourselves. Nasema narudia, Gen Z, the first thing we need to do, tukuwe na kura ya kutosha, na adui wetu wa kwanza ni wabunge na maseneta. Hao ndio oversight. Kazi yao ni kuangalia serikali, lakini kwa sababu they are weak, serikali imewaweka mifukoni, inafanya yale serikali inataka. Then sisi wananchi tunadanganywa, tunaanza kuangalia kiti ya juu. We eye and aim at the executive. Hawa wabunge hawa wetu hawa ndio wametuangusha. Finance bill haikupitishwa na Ruto. Finance bill ilipigiwa kura kwa parliament. Gachagua hakukuwa impeached na Ruto. Gachagua alikuwa impeached parliament na Senate ikashikilia mkono. Who are we blaming? Why are we blaming Ruto yet MPs are giving him easy work? Ruto is just a one man. I'm seeing my speaker is telling me time is up. But my heart bleeds when these leaders cheat you that you need to go to the street. Na siku hiyo hata wao utawaona. 90% Nuru Okanga ametoka hapa amekuambia atafanya maandamano kwa nyumba yake. Why are you going out? When we go out, we are losing a vote every now and then. We went out, Kariuki was shot. Hatujui atamuka lini. Hospitali inatuambia maybe akili yake imeharibika. Huyo hatapiga kura. He will never vote.
So these people are reducing our vote when we get to the streets. It is high time. Sahi angalia, hawa wanatoa press, hawa wanatoa press. Wengine jana walitoka wakisema wakivaa lebo za DCP. Politicians wameingilia hii maneno ya demonstration ya Gen Zs. Tuliona mitandao, watu ambao wamevaa mavazi ya kisiasa ya DCP wakisema hao kama Gen Z kesho watatoka nje. So Gen Z, we have already divided into political parties. Who is thinking for us? It is high time we as Gen Zs elect youthful senates who are going to think for us. It is high time tusiangalie mtu ya kwamba ako na pesa. Huyu kijana ametoka hapa, sijui ameenda wapi. Na ni nyinyi wenyewe mshamvunja roho, then you want change. Doomed. You are not going to get that change if you still think the way you are thinking in this house. It is high time we as youths, we get the voting card siku ya kura. Piga kura kuelect mbunge ambaye anaenda kurepresent. But when we still think about Matiang'i, when we still think about sijui nani, that political class, there will be no change. Nikisummarize, wakati unachungua ng'ombe